Tanzania wana wachezaji wazuri, ni timu nzuri na mechi ya AFCON inakuwa na maajabu mengi. Tumeona mifano kwa timu nyingi, nyingi, nyingi sana hapa, na sisi tulikuwa na mpango wetu kama hatuwezi kufunga na hatuwezi kucheza vizuri njoo kufuzu.
Umekuwa mchezo wa aina gani? Unawafahamu vizuri wakina Bakari, wakina Baka, na tuliwahi kuongea ukasema kwamba kazi itakuwepo.
Ilikuwa mchezo mzuri kwa sababu nimecheza na marafiki zangu, nilikuwa nao Yanga wote wawili, na mechi imepita vizuri, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu sisi tumefuzu.
Ukubwa wa kukaba na ugumu wa kukaba na wachezaji hawa unaozungumziaje?
Unajua kama unacheza na watu ambao wamekufahamu na wewe unawafahamu, mechi inakuwa ngumu sana, na sisi tumebaki kwenye malengo yetu ya kufuzu. Kwa hiyo tumepambana mpaka mwisho na Mungu ametusaidia.
Ukitazama namna ambavyo umecheza na Watanzania, unadhani ni kwa sababu kocha aliona kwamba unaweza ukafunga mbele yao kwa sababu unawafahamu?
Rama.
Hamna, sisi tuna timu ambayo tuna wachezaji ambayo wanacheza timu kubwa, na mechi ya Morocco niliingia vizuri na nikacheza vizuri, na leo amenipa na nafasi ya kwanza mechi, na njoo hiyo njoo, sio kusema kwamba nafahamu wa Tanzania ndio maana nimeanza leo, hamna. Ni kwa sababu niliingia mechi ya Morocco, kwa sababu mechi ya Morocco ilikuwa mechi ngumu, na nimeingia, nimeweza kucheza vizuri na leo amenipa nafasi ya kwanza.
Wanasema furaha yenu haidumu kwa sababu mmekutana na timu nyingine kubwa zaidi. Hii labda unaipokeaje?
Sisi tunaenda kujipanga, tunajua Misri ni timu kubwa Afrika na wao wana makombe nyingi sana hapa Afrika, na sisi tunaenda kujiandaa na kuja kupambana nao mpaka mwisho.
Unacheza Misri kwenye ligi.